Ndugu zangu wakuu wa mikoa na wakuu wa taasisi mbalimbali, utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ni muhimu au muhimu sana kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu na unapaswa kukamilika mapema ili kuwezesha zoezi muhimu la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika mwezi wa 8 mwaka huu lifanyike kwa ufanisi, kwa sababu sensa hii itategemea zoezi hili kumalizika. Likimalizika kwa ufanisi, sensa yetu itafanyika kwa ufanisi. Kama kuna nyumba zitarukwa, watu hawakuhojiwa, ramani zitatuonesha kwamba eneo hili limerukwa, watu hawakuhojiwa, na waliopewa eneo hilo itabidi warudi wakafanye tena hilo jambo, kwa sababu sensa kuhesabu ni siku moja, lakini mpaka mahesabu yatoke na tujuane ni miezi kadhaa, ni miezi kadhaa. Kwa hiyo kumrudisha mtu kwenye eneo lako uliruka sio kitu cha ajabu. Watarudi wakahoji tena watu wa maeneo yaliyorukwa. Hizi fedha tutazileta kwenu wakuu wa mikoa kwa ukubwa wa mikoa yenu. Takaa tuangalie hilo zoezi na tuone kwa ukubwa wa mikoa wenu tutazigawa hizo fedha pande zote mbili za Muungano. Fedha hii sio OC kwenu. Fedha hii ni ya mradi. OC mtaendelea kutumia OC zenu mlizo nazo. Unakwenda kuhamasisha, tumia OC yako. Fedha hii iende kwenye mradi. Lakini pia katika mradi huu kulikuwa kuna michango ya halmashauri. Halmashauri zitakiwe kuchanga katika maeneo yao, zitakiwe kuchanga kwa zile gharama zitakazoonekana ni za lazima juu ya kuwepo kwa fedha hizi, halmashauri zichange. Lakini kama nilivyosema, tujitahidini sana kutumia nyenzo zilizopo, raw material zilizopo katika kukamilisha zoezi hili. Wa mtaa wale kama wanataka urembo wenyewe wanaweza wakachangishana, wakenda wakanunua mlingoti wao, wakanunua na kibao chao na rangi, wakamtafuta mtu wa kuandika akawaandikia, wakabandika. Hii gharama haiji serikalini wala haendi mkoani, inaweza ikazaliwa huko huko. Muhimu kuwashirikisha, kuwaeleza, kuwafunza. Mafunzo mtakayokwenda kutoa, lazima hawa watu wa chini kule walielewe hili ni zoezi gani na lipo kwa madhumuni gani. Wenyewe watafanya. Watanzania wako hivyo, wakielewa wenyewe wanafanya. Nikiangalia jicho la mbali, naona kabisa kwamba tukimaliza huu mfumo utakwenda kuibua mambo mengine mengi. Moja litakaloibuka ni kwa Watanzania kuweka kumbukumbu zao kwenye data center ya taifa. Tukihakikisha kila pahali kuna mfumo huo na mitandao inapatikana, na kwa taarifa yenu, serikali inafanya jitihada kuwa na satellite itakayoongeza nguvu katika mawasiliano hayo ya mitandao. Tukifanikiwa na hilo, huko mbele tutamtaka kila Mtanzania awe na adresi yake katika mtandao itakayoweka kumbukumbu zake zote. Kanunua, kapewa risiti, wale waliotoa risiti wako kwenye mtandao, risiti ikitoka inajirejista moja kwa moja kwa Mtanzania. Kenda kwenye afya kalipa bima, inajirejista huko. Kwa hiyo hata inapotokea na tatizo, kapoteza kumbukumbu zake, akija huku kwenye adresi yake kumbukumbu zake zote zipo. Kwa hiyo huu mfumo utaibua mambo mengi mengine makubwa. Kwa niombe sana, twendeni tukaufanye kwa ufanisi.